Hello, mambo vipi Afrika? Karibuni sana. Tumetoka kuona mtanange kabambe kabisa baina ya mahasimu wawili, alikuwa Brother Abeid pamoja na Kiande. Race ilikuwa 13, race ya 13 na Brother Abeid ameshinda race ya 13-8. Tunaye mwenyewe Brother Abeid mshindi wa siku ya leo, mwenyewe anajiita White Snake. Tusikilize ana nini kutuambia. Mambo vipi brother?
Poa, kwema.
Safi safi kabisa, hongera sana kwa ushindi wa leo.
Asante sana.
Ushindi ulikuwa wa kibabe kiukweli, yaani umemnyongea mtu shingoni.
Pia ulikuwa mgumu pia.
Yaani mgeni ilikuwaje?
Game ilikuwa tafu. Mwanzo nilikuwa na makosa mengi, aliyatumia frame tatu za mwanzo, ila baada ya hapo, baada ya kucome back tukawa sawa, kawa na mistake zangu nikawa nazirekebisha taratibu taratibu, ila yeye baadaye mistake kwake zikawa nyingi, kwangu zikawa kidogo.
Alright. Unafikiria makosa yake yalikuwa wapi hasa mpaka leo ameshinda?
Makosa yake mengi sometimes kwenye kuhakikisha kupoti mpira ilikuwa inamsumbua. Inawezekana tu labda mazoea ya meza alipotoka yeye kwenye klabu yake na hapa ikawa tofauti, na hisi ndio itakuwa problem.
Okay. Walikuwa watazamaji ni wengi, lakini Wazambia wengi walikuwa wanakutolea macho. Unafikiria game inayofuata tunaweza tukakupambananisha na Mzambia yoyote kama Lloyd Rango?
Yes, nawaza kucheza na Rango inayofuata after hapa, kabla tujaenda kwenye Iringa, na hisi naweza nikacheza na Rango.
Okay. Oh, okay, kila la heri katika hiyo machi. Nini behind ya jina lako? Nini nyuma ya hiyo jina White Snake?
Hili jina bwana sikupewa mimi, yaani mimi nilipewa kwenye mashindano ya mwaka juzi wakati niko Nairobi pale, ambapo nilikutana na bwana Aiden nikapata goli 5 kwenye resi yake ya 9. Kuna kakangu mmoja aitwa Ibra Pitno ndo alibidi alinunulia hii t-shirt na akaandika hili jina. Kwa hiyo yeye ndo alinipatia hili jina.
Alright, tumefurahi sana na mchezo ulikuwa mzuri sana. Shukrani sana.
Asante sana.
Hongera.
Asante.